Hayawi hayawi huwa.
This Honorable House resolves to remove from office by way of impeachment His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, the current Deputy President of the Republic of Kenya.
Hii ni baada ya mswada wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua kuwasilishwa bungeni na ulioungwa mkono na wabunge takriban 291.
Of 291 members of this National Assembly have graciously appended their signatures in support of this motion. 291 members.
Kwenye mswada ule na uliowasilishwa na mbunge wa Kibwezi Mashariki Mwengi Mutuse, amemshtaki na makosa 11 akisisitiza kuwa amekiuka katiba ya Kenya. Kati ya makosa yale ni ufisadi anaosema kuwa amejinyakulia mali ya takriban bilioni 5.2 kwa kipindi cha miaka 2. Akisisitiza kuwa alipokuwa anahojiwa kuwa naibu wa rais alisema kuwa ana utajiri wa takriban milioni 800.
By using his office to unjustly enrich himself. But I would demonstrate before Kenyans that he has properties to himself, the ones that I was able to be able to get in my time of research, worth 5.2 billion Kenya shillings. This is what we call unexplained assets. And we must slay the dragon of corruption from the highest office.
Gachagua pia anashutumiwa kwa makosa ya kukiuka swala la umoja na utangamano wa Wakenya. Awali Gachagua amekuwa akishutumiwa kwa kueneza ukabila kwa kushabikia sana maswala ya Mlima Kenya.
That the Honorable Rigathi Gachagua has committed crimes under Section 13(1)(a) and 62 of the National Cohesion and Integration Act, the act that speaks to our nationhood, the act that speaks to our multi-ethnicity, the act that speaks to our society remaining together as a cohesive society.
Mutuse ameendelea na kudai kuwa Gachagua amekiuka swala la maadili ikiwemo kuwakejeli maafisa wa serikali pamoja na kutomheshimu rais.
And I'll be able to show that the person of the deputy president is a bully. The person of the deputy president has been threatening public officials. The person of the deputy president has carried himself in a manner that brings disrespect to the office that he holds and therefore has grossly misconducted himself. The person of the deputy president has committed offense, the offense of gross misconduct in the manner of insubordination, insubordinating the presidency and the Kenyan state.
Iwapo mswada ule utapitishwa na bunge la kitaifa, utaelekea katika bunge la Seneti.